Namfukuza mwenzangu ambaye alikuwa mbele, lakini ilikuwa nafukuza time.
Baadhi ya waliohudhuria mbio hizi ni legendari wa riadha, namzungumzia Kipchoge Keino ambaye alitamba enzi zake 1990 kule 60 na 70, lakini pia bingwa mara mbili wa nishani ya dhahabu katika Olimpiki za Munich na kasawia kule Mexico. Hassan Juma alipata nafasi ya kuketi naye na kupiga gumzo. Hebu wasikize.
Wanariadha wamekuja kuparticipate kwa hii mchezo kama hii, na tuna matumaini tutapata wanariadha wengi katika ulimwengu huu, Kenya ikiwa represented.
Legend, ukiangalia mashindano ya jinsi yalivyo kwa sasa na miaka yenu ya awali, tofauti imekuwaje?
Tofauti imekuwa mingi, wakimbiaji sasa imetoka kila mahali na wamefanya vizuri sana, tunafurahia vile wanavyofanya. Tungependa kuongeza mchezo mingi katika shule zetu, universities, na wale ambayo wamemaliza elimu wamesaidia sana wengi kuenda nje kusoma na kufanya mchezo ya juu sana.
Kuna swala ambalo ni donda sugu, swala la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku duniani, na ni kauli ambayo inaathiri wanariadha wote ulimwenguni, si wa Kenya tu. Miaka yenu, enzi zenu, nyinyi hamkuwa mnatumia dawa, hata hamkuwa hamjui hizi dawa, lakini siku hizi ni jambo ambalo lina kera, linaudhi, ni jambo ambalo lipo. Sijui wewe unge kauli yako legend, advice yako kwa wanariadha talanta chipuka kuhusiana na utumizi wa dawa, kuhusiana na swala hili la doping.
Tunapenda sana kusomeza watu wakimbiaji, wachezaji wetu katika mambo ya doping, na lazima tuanzie shule, tuanzie mchezo yoyote ambayo inafanyika, tufunze wanariadha wasitumie hiyo dawa. Dawa hiyo inaharibu mwili yao, na dawa hiyo inaleta jina mbaya katika nchi kama yetu hii ya Kenya.
Umefurahishwa na competition pengine?
Competition kama hii inasaidia wanariadha wakicompete kwa michezo mbalimbali, na kila mtu anajionea na wangependa kushinda kwa area yake ama binafsi afanye vizuri sana. Mimi nimeona watu wetu wamejaribu sana kufanya mazoezi na inatakikana wapewe mazoezi ya kutosha ili wawakilishe mahali yanatoka.
Basi kuna bwana mmoja ambaye lilianza kama wazo na hili wazo limekuwa hasa jukwaa la wengi kuanzia pale na kufika hasa kimataifa. Anazungumzia hasa mwanzilishi.